Msimu uliomalizika wa kilimo cha zao la korosho, bandari ya Mtwara haijasafirisha shehena yoyote ya zao hilo licha ya serikali kutumia bilioni 157 kuboresha miundombinu ya bandari hiyo. Kitendo hicho hakijamfurahisha mwenyekiti wa UVCCM Taifa Mohamed Kawaida, ambaye amefanya ziara mkoani hapa, ambapo amefika katika chuo cha mafunzo ya kilimo cha MATI Naliendele na kutumia fursa hiyo kumuomba naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo kukaa na Wizara ya Uchukuzi kushughulikia suala hilo.
Nimeiomba Wizara ya Kilimo ikafanye mahojiano ya haraka na Wizara ya Ujenzi kutafuta namna ili mazao haya yasafiri hapa hapa Mtwara, ili korosho ilimwe Mtwara na faida ya kusafirisha hiyo korosho ipatikane Dar es Salaam. Nao kama wanataka walime korosho. CCM oye!
Chuo kimekuwa kikiendeleza na kupanua shamba lake la mikorosho kutoka mwaka 1976 hadi mwaka 2020 hadi 2022. Chuo kimefanikiwa kupanua eneo lake kufikia hekta 81 ambayo sawasawa na miche 10,287.
Kufuatia kauli hiyo ya mwenyekiti wa UVCCM Taifa, baadhi ya vijana wa CCM mkoa wa Mtwara wakaeleza umuhimu wa zao la korosho kusafirishwa kupitia bandari ya Mtwara.
Upanuzi wa bandari ile umeakisi au umekusudiwa ili vijana wengi wa mkoa wetu wa Mtwara waweze kupata ajira ya vibarua vya muda mfupi, lakini pia kupata ajira za muda mrefu katika bandari yetu ya Mtwara.
Bandari hii ikiweza kutumika itatoa manufaa makubwa sana, sio tu kwa serikali, lakini kwa vijana wa kusini kwa ujumla.
Kama vijana wa Mtwara tunaona ni vyema kwa sababu fursa nyingi zitafunguka kwetu vijana na kwa wananchi wote wa Mtwara. Tutapata ajira za muda mrefu, lakini pia ajira za muda mfupi. Biashara zitafanyika kwa wingi, iwe kwa mama nitilie, iwe biashara zingine kibao.
Katika ziara yake mkoani Mtwara, mwenyekiti wa UVCCM Taifa Mohamed Kawaida ametembelea shamba la chuo cha MATI kuona utekelezaji wa mpango wa Building Better Tomorrow, yani BBT, unaotekelezwa na wanachuo wa chuo hicho.